Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mitazamo kuhusu chimbuko la Kiswahili. Kwa hivyo kuna ule mtazamo wa kwanza kuwa Kiswahili ni lahaja ya Kiarabu. Na mtazamo huu unasisitiza hivi kwa sababu kuna msamiati mwingi wa Kiarabu katika Kiswahili. Dhana hii inapotosha kwa sababu inaonyesha kuwa kabla ya kuja kwa wageni kwenye upwa wa Afrika Mashariki hapakuwa na Kiswahili. Na wazo hili si sahihi kabisa kwa sababu hakuna lahaja aina hii huko Uarabuni. Na pili, Waarabu pia walienda Afrika Magharibi kupitia Afrika Kaskazini. Mbona lahaja ya namna hii haikuzuka huko? Pili, kuna wale wanasema kuwa Kiswahili ni lugha ya mseto. Hawa ni baadhi ya wasomi kama vile F. Johnson, Askofu Steere, kuna W. E. Taylor na kuna Bloomfield. Wasomi hawa wanadai kuwa Kiswahili kimetokana na maingiliano ya lugha za Kibantu na lugha za kigeni kama vile Kiajemi, Kiarabu na Kihindi. Wanaoshikilia wazo hili husema kuwa Kiswahili kilizuka ili kufanikisha mawasiliano katika shughuli za kibiashara. Wao wanasisitiza kuwa Kiswahili hakikuwepo kabla ya kuja kwa wageni. Tatu, kuna wale ambao wanasema kuwa Kiswahili ni Krioli. Yaani hapa wanasema kuwa Kiswahili kilitokana na ndoa baina ya Waarabu na Wabantu. Na mwisho kuna wale ambao wanasema Kiswahili ni Kibantu. Yaani kuwa Kiswahili ni mojawapo ya lugha za Kiafrika yenye asili ya Kibantu kama vile Kihaya, Kikuyu, Kiao, Kimeru, Kigiriama. Na mtazamo huu unasema kuwa lugha hii ya Kibantu, yaani Kiswahili kama lugha ya Kibantu, iliweza kukopa maneno ya kigeni kutoka kwa lugha za Kiarabu, Kiingereza, Kireno, Kijerumani, Kihindi miongoni mwa zingine. Ukopaji huu ulitokana na maingiliano ya jamii hizi kupitia kwa biashara na utawala. Kwa hivyo maoni ambayo yanashikiliwa sasa ni haya, ni kuwa Kiswahili ni lugha ya Kiafrika yenye asili ya Kibantu, na kuna ithibati ya kutosha imetolewa kupitia kwa utafiti wa kiisimu, fasihi simulizi na historia kutilia hili mkazo. Uchunguzi wa isimu historia na isimu linganishi uliofanywa na mmoja wa wanaisimu mwaka 1948 unaonyesha kuwa Kiswahili kina uhusiano na lugha zingine za Kibantu, hasa tunapotazama mashina ya maneno mengi kutoka lugha mbalimbali za Kibantu. Maneno ya asili kama vile kichwa, mkono, maji, njia na majina ya wanyama katika lugha hizi yanahusiana na yanabainisha kuwa yalitoka katika kitovu kimoja. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.